Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 26. Tuliona vipi katika darsi iliyopita, subhanallah, vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anatoka kila ghazwa na kila jihad, na vipi kufar Quraish wala hawaja nizidi tughyani yao, nizidi udanganyo na uongo na kila kitu kibaya, subhanallah. Na kila mara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka yeye na masahaba katika zile darsi zingine, inatokea kitu haiwi, yani hamna kitu initokea wakashinda. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi moyo wake ulikuwa unamuuma, vipi Quraish hawataki kusikia, akaomba dua ajib. Kasema nini? Kasema Allahumma sab' ka sab'i Yusuf, Allahumma sab' ka sab'i Yusuf, yani Allah nataka saba kama saba za Yusuf. Manake nini? Mnakumbuka Sayyidina Yusuf alayhi salam, yule mfalme alivyoona ndoto ino zitakuja miaka 7 zitakuwa kuna kheri na baraka na chakula, kisha baadaye zitakuja miaka 7 zingine zitakuwa watu wanakufa na njaa na wanyama, na itakuwa njaa sana na mvua hamna. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaombea Quraish kama Allah awaletee saba kama saba ya miaka ya Yusuf zile za njaa. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akastajib kwa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa hamna mvua na mpaka ardhi inikuwa hamna maji ndani ya ardhi, subhanallah, na ikaisha vyakula vyote, wakaanza watu kula mpaka ngozi na kula maita. Vipi njaa zilivyofika, na ilivyokuwa njaa sana mpaka watu wakaanza kuona kama moshi unakuja. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kasema hii fi al-Quran Karim katika surat ad-Dukhan, fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Subhanallah, vipi wakajua kama Quraish, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aliomba ile dua, ndio hivi ikawa hamna, ikawapata njaa. Wakaenda kwa watu wengi, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumwambia kwa hisani yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala atoe hii adhabu na sisi tutaamini. Na sisi wakasema hata innu Abu Sufyan kaenda katoka kutoka Makka mpaka Madina alivyojua kama hii njaa kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-Rauf ar-Rahim, na akaona rahma kwa wanawake na watoto na wanyama na watu wale hawana dhambi, fa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atoe hii njaa na majaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbana kshif anna al'adhaba inna mu'minun anna lahum adh-dhikra waqad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Subhanallah, mnajidai kama mtaamin na Rasul sallallahu alayhi wasallam kaje kwenu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, lakini nyinyi hamtaki kuamini. Subhanallah, lakini tutaitoa ile adhab sasa hivi kidogo, lakini itakuja adhabu kubwa. Na kashifu aladhaba qalilan, tutaitoa hii adhab kidogo. Innakum aidun, na tunajua vizuri kama nyinyi mtarudi tena. Na kweli walirudi hivyo hivyo kwa ukafiri na uongo na ukibri yote. Innakum aidun yawma nabtishu albatshata alkubra inna muntaqimun, yani tutalipiza kisasi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Allahu akbar. Subhanallah, yawma nabtishu albatshata alkubra inna muntaqimun. Fassara ulama wengi wanisema muntaqimun, yani tutalipiza kisasi bikhusus ghazwati Badr. Subhanallah. Na Quraish tunaona hawaja sikiliza katika wala vitu vyote vilitokea katika zamani, wala hivi vitu vinakuja, na bado wakakaa na ukafiri na uongo na Maa annu Rasul sallallahu alaihi wasallam kawaombea ile adhabu ikaondoka, yote hii hawajasikiliza. Ikaja subhanallah intiqam ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulipiza kisasi yake katika Ghazwati Badri al-Kubra, Yawm al-Furqan inaitwa. Kwa nini inaitwa Yawm al-Furqan? Allah subhanahu wa ta'ala kaiita Yawm al-Furqan fi al-Quran al-Karim kwa sababu haq na batil ini fariqika, inikuwa inaonekana kama hii haq na hii batil. Subhanallah. Inaanza story ya Ghazwati Badr. Vipi inaanza? Inaanza Makka al-Mukarrama. Kwanza tutaenda katika Makka al-Mukarrama, tutamuona shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Atika bintu Abdul Muttalib. Aliona ndoto, na hii ndoto ilikuwa kahisi kama hii ndoto sio nzuri sana na ndoto mbaya. Akaamka katika usingizi wake akaogopa, kwa sababu kahisi kama hii ndoto sio sawasawa. Akamwambia ndugu yake Al-Abbas, na Al-Abbas ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapa sio Muislamu. Akamwita akamwambia, mimi naona ndoto na hii ndoto inaonyesha kama Quraish wengi wao watakufa. Akamhadisia hiyo ndoto, kaona kama yuko mwanaume kaja, kapanda, yani kapanda ngamia au bair, akasimama katika jabali inaitwa Al-Abtah, na kaita watu akamwambia, ya ahla ghadr, ya ahla ghadr, yani wale watu wanafanya ughadr, qumu ila masari'ikum ila thalath, amkeni kwa kifo chenu, mnaenda katika kifo chenu kwa tatu tatu, haijulikani siku tatu au nini. Kisha akamwona tena akasimama katika jabali Qubais, jabali iko Makka, akaita vile vile ya ahla ghadr qumu ila masari'ikum ila thalath. Kisha akasimama tena katika jabali karibu ya Makka na akasema ya ahla ghadr qumu ila masari'ikum ila thalath, na akachukua jiwe kubwa akaitupa katika Makka, na ikawa hamna nyumba katika nyumba za Makka ila inaingia ile jiwe. Subhanallah. Alivyoamka akaamka taban kashtuka, ndo akamhadisia ndugu yake Al-Abbas. Al-Abbas akamwambia usimhadisie mtu ndoto, inaonekana ndoto sio nzuri. Lakini Al-Abbas akamhadisia rafiki yake anaitwa Al-Walid ibn Utba. Al-Walid ibn Utba akaenda akamhadisia babake Utba ibn Rabia, na Quraish nzima ikajua ile ndoto, wakaanza kila mtu anahadisia ile ndoto. Siku moja Al-Abbas akawa anazunguka anafanya tawaf, na wao walikuwa wanafanya tawaf adi maana wakafiri. Akaja Abu Jahl akamwambia ukimaliza tawaf ya Abul Fadl, alikuwa anaitwa Abul Fadl, yani mtoto wake mkubwa anaitwa Al-Fadl, njoo nataka kuzungumza na wewe. Alivyoenda akazungumza naye akamwambia hivi, nasikia yani ndugu yako Atika kaona ndoto, na nyinyi Abdul Muttalib haitoshi wanaume wenu, anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa maanbia, yani wanasema kwa vitu vitakuwa mbele, na sasa pia wanaanza wanawake zenu wanaanza kusema. Akaambia hivi, hiyo ndoto inasema qumu ila masarikum fi thalath, yani mtaamka katika kifo chenu kwa tatu. Ikiwa ndoto ya kweli tutaona, angalia vipi hawaogopi, eh? Na ikiwa haijatokea tutaandika katika nyumba zenu kama nyinyi Banu Abdul Muttalib watu waongo, hamna kama nyinyi watu waongo. Taban Al-Abbas kanyamaza kimya, hajajua mwambie nini. Na subhanallah, wanawake wa Banu Abdul Muttalib walikasirika sana, yani Atika na wanawake wa Banu Abdul Muttalib wakamwambia vipi anahadisia, anakwambia hivi, anatutukana sisi. Hii ilikuwa subhanallah katika Makka. Tunarudia tena katika Al-Madina Al-Munawwara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasikia inimjia habari kama kuna kafila inatoka ya Quraish kutoka Sham. Abu Sufyan yuko ndani yake ile kafila, na ndani ya hii kafila 1000 ba'ir, 1000 ba'ir yani 1000 ngamia, ngamia 1000. Angalieni vipi kubwa hii kafila, subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tul kaanza Kuambia masahaba, man kana lahu dhahr falyarkab, yani mtu yoyote anayo ngamia anayo farasi apande, yani ajahaz kwa safari, kwa sababu tutaenda tutaichukua ile alqafila. Hata inu baadhi sahaba wakasema, ya Rasulullah, si tunakaa yani mbali juu ya Almadina, tuende tunataka kutijahaz kwa sababu tutoke nawe. Akaambia hamna wakati, mtu yoyote anayo kitu chochote akipande akipande, muhimu time hamna, mje sasa hivi. Wakaanza ndo hivi sir, kwa nini Ghazwat Badr namba ya sio wengi, hamna masahaba wengi sana wanitoka, utaona ile namba ya watu kidogo sana. Ndo sababu ya hii, kwa sababu ilikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kawaambia tokeni haraka, fa wale watu hawajaweza kujitayarisha, walikuwa hawajatoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabeba silah na wasahaba wengine wakabeba silah, wakatoka, wakaanza kuifata, wanaitafuta hii kafila. Na subhanallah, alqafila hii ina siri, nataka kukuhadiseni siri ya alqafila. Daiman ilikuwa Quraish ikitoka kafila inatoka kafila ya mtu mmoja, yani biashara yake mtu mmoja, mathalan biashara ya Abu Lahab au biashara ya Abu Sufyan, yani kafila yote inakuwa yake. Lakini hii kafila Abu Sufyan alivyotoka akamwambia Quraish wote wale wakubwa, nipeni pesa zenu ni kufanyieni biashara. Wote wakatoa pesa zao katika zile biashara, wakubwa wakubwa wote wa Quraish. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka plan kwa sababu anataka wale Quraish wote watoke katika Ghazwati Badr, kwa sababu ikiwa biashara ya mtu mmoja si wakitoka wale wakubwa wa Quraish, lakini ikawa biashara mali zote katika ile biashara ya wote wa Quraish. Angalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala yani anadabbir na vipi Allah subhanahu wa ta'ala anafanya plani yake. Ndio hivi watu wote wa Quraish wakaweka pesa zao na mali zao zote katika ile alqafila. Fa tunarudia tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka na watu 314 wanaume, na wote walikuwa katika almuhajirin wal ansar. Subhanallah, Abu Sufyan inimjia habari kama Muhammad na rafiki zake wanatoka wanaitaka hii kafila, akapeleka barua kwa Makka kama angalieni Muhammad na rafiki zake watakuja wataichukua hii kafila na pesa zenu zote ziko, tayarisheni jeshi itoke kutoka Makka kwa sababu inisaidie, kwa sababu pesa zenu zote ziko. Subhanallah. Na wanaume wote wakubwa wakubwa wa Quraysh wakataka kutoka katika ile jeshi, ila watu wawili. Wa kwanza Abu Lahab, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa wanasema anaumwa na tutaona vipi atafariki baadaye, yani lakini vipi atafariki. Lakini yeye alikuwa anaumwa au hajaweza kutoka kwa sababu ya maradhi. Kaleta mwanaume akampa pesa, akamwambia wewe utatoka badala yangu na utafa. Na akamwambia Quraish, huyu mtu badala yangu, na hamna mtu kasema kama yeye hawezi, yani hajataka kutoka. Wa pili Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf anayo story kidogo yani inachekesha, انه yeye alikuwa yuko kakaa katika karibu ya Kaaba, na alikuwa yuko mmoja Muislamu kutoka Al-Ansar kaja anatufu al-Kaaba, fakaanza kustahzi, anamcheka, anamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimu yule Al-Ansari alipomaliza akaenda kwa Umayya akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia kama tutakuua. Fakaogopa sana, laana anajua انه Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri yake hajadanganya. Falivyosikia kama watu wanajahiz jesh Makka inatoka, akajua labda yeye atakufa, hajataka kutoka. Lakini akaja rafiki yake mpenzi wake Uqba ibn Mu'ayyid, na akamkuta pale kakaa karibu ya Kaaba, akaleta kitezo ina bukhur, ina udi, na akaiweka karibu yake. Akamwambia, kwa nini unaweka hicho kitezo yani karibu yangu na ina udi? Akamwambia, kwa sababu wanaume wote wa Quraish wanatoka ila wewe hautaki kutoka. Kwa hiyo wewe kama wanawake chukua hii udi jifukize wewe kama mwanamke. Akaona haya akatoka. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anataka atoke kwa sababu atakufa katika hii maraka. Kisha subhanallah, Quraish kabla hawajatoka wakaanza kukutana wale wakubwa wa Quraish, wakaanza kuzungumzia kama kabila ya Kunana Baina yake na baina Quraish wadui, na wao wanaogopa wakitoka wanaume wote wa Quraish itabaki Makka hamna mtu. Kwa hiyo Kunana itakuja itaichukua Makka, itaitawala Makka. Fakawa wanaogopa watoke wasitoke. Subhanallah, hapa wanasema shaitan, Iblis, shaitan kaja kwa picha sura ya mtu mwanamme, na huyu mwanaume kaja shaitan kwa sura ya Suraqa ibn Malik. Mnakumbuka Suraqa ibn Malik? Shaitan kaja kwa sababu Suraqa ibn Malik Al-Jushami alikuwa yeye katika kabila ya Kunana, fakaja pale na wao nikaa, kumbe yeye shaitan asa sio Suraqa. Akasema, akawaambia msiogope, mimi kutoka Kunana na Kunana haitaingia Maka, na mimi nitasimama hapa na nitakusaidieni, na nyinyi tukeni pigeni vita na Muhammad, na nyinyi asli yenu wengi na mna nguvu na mtamshinda Muhammad. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa hapa. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran Karim katika surati Al-Anfal anasema hii haditha, na surati Al-Anfal jamani inazungumzia aghlab sura kwa ghazwati Badr. Kwa hiyo kama haufahamu sira kwa details hautafahamu surati Al-Anfal. Na hii ndio faida ya kujua sira, kwa sababu utafahamu pia sababu za kushuka al-ayat katika sura. Fi surati Al-Anfal Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. Shaitan kaja kwa sura ya mtu na akawaambia msiogope, na nyinyi mtashinda, na mimi nitakaa hapa na nitakusaidieni na nitakukingeni na nitakukingeni kwa Kunana, na Kunana hawataweza kuja. Subhanallah. Na tutaona vipi shetani atafanya nini katika ghazwati Badr. Katika hii time Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayo 314 wanaume katika jeshi yake, na wote walikuwa hawana istidad kuingia vita. Wao walikuwa wanitoka kwa sababu ya nini? Kwa sababu waichukue ile kafila, lakini sio wachukue wafanye vita, laano walikuwa hawana yani istidad. Wao walikuwa wanayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hao wanaume 314 walikuwa baina yao ngamia 70 fakat katika wanaume 314 na farasi 2, yani hii. Kwa hiyo wao walishuka kwa sababu watizame ile kafila na waichukue fakat, sio kupigana, sio nini. Na huku Quraish inakuja na jeshi kubwa, ina silaha, ina watu wanajua kupigana, wana nguvu, na hata wanawake walitoka katika Quraish wanaimba, wanawasaidia. Walikuwa 950. Angalieni hapa tunayo 950 na huku tunayo 314, na mpaka wanawake na wafanyakazi makhadam na maabid walishuka nao. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza kuitafuta alqafila, anatizama alqafila wapi. Abu Sufyan kajua kama Muhammad kashuka na jeshi yake wanaitaka kuichukua alqafila, akabadilisha njia. Ile njia alichukua, akachukua njia ya baharini, njia ya sahil. Ndo walikuwa kawaida hawapendi kwenda katika ile njia ya baharini, lakini yeye akabadilisha ile njia, akaenda hiyo njia ya baharini ya sahil inaitwa. Kwa hiyo akiwa ndo hivyo. Muhimu akaja subhanallah alwahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikamwambia kama Quraish wako wanaweka jeshi na wanatoka kutoka Makka kwa sababu waje Madina wapigane na wewe. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakutanisha masahaba wake, akaanza kuwauliza nipeni ushauri. Akamka Saidina Abu Bakr Siddiq akasema maneno mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, akamsifu, akamwambia asante, lakini akasema tena nipeni shauru. Akaamka Saidina Umar hivyo hivyo akasema pia maneno mazuri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia asante, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nipeni shauru. Alikuwa na nia ya kitu kingine. Akaamka hapa sahabi adhim min as-sahaba ridwanullahi alaihim, anaitwa Al-Miqdad ibn Amr. Sayyidina al-Miqdad ibn Amr alivyoamka, watu wengi walisema, alivyosimama akasema yale maneno, wao wanasema sisi tunatamani tuwe sisi ndio tulizungumzia yale maneno. Akasema nini? Akamwambia, ya imdi ya Rasulullah lima amaraka Allah, nenda kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuambia. Hatutakwambia kama Banu Israil walivyomwambia Musa alayhi salam, nenda wewe na yani rabbuk faqatila, lakini sisi na sisi tutakaa hapa hapa. Banu Israil walimwambia Sayyidina Musa, nenda wewe na rabbuk na pigane, na sisi tutakaa hapa hapa, lakini sisi tutakwambia nenda wewe na rabbuk, na sisi tuko na wewe, tutapigana na nyinyi. Kisha akamwambia, wallahi ya Rasulullah, yani wewe ukituchukua sisi wote sasa hivi na ukaenda mpaka tukafika pahali inaitwa Barki al-Ghamat, tutaenda na wewe. Kwa nini Barki al-Ghamat? Kwa sababu hii Barki al-Ghamat iko qarya karibu ya Yemen, na hii qarya iko karibu ya Yemen, ina miji 14. Zote zile miji 14 wanachukia Islam na Muslimin. Zile kabila zote zile 14, ziko kabila 14 zinawachukia Waislam na Muslimin. Fakamwambia, yani wewe ukienda mpaka hiyo Barki al-Ghamat, sisi tutasimama na wewe na tutapigana na wewe, yani tutapigana na wewe hizo kabila 14. Angalieni vipi mahimma yao, vipi shajaa zao, vipi Waislamu na vipi Bani Israil. Vipi angalieni Waislamu walimwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vipi Bani Israil walimwambia Sayyidina Musa alayhi salam. Subhanallah. Na subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taban kafurahi kwa maneno ya Al-Miqdad ibn Amr, lakini pia alivyokaa akamwombea kwa kheri na akasema tena, ashiru alayya ayuha nnas, nataka shauri zenu. Pia hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anakusudia al-Ansar, kwa sababu wale wote walizungumza, Abu Bakar na Umar na Al-Miqdad, hawa wote walikuwa min al-muhajirin, na wengi katika jeshi wako sasa hivi 200 wako min al-Ansar, na al-Ansar hawajaamka mmoja wao kuzungumza. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kujua rai ya al-Ansar wanasema nini. Na pia al-Ansar walivyotoa ahadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wao watamkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watamkinga ndani ya Madina. Taib, wao sasa hivi wako nje ya Madina, hal watamkinga? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kujua rai ya al-Ansar. Fahapa akasimama, subhanallah, kafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kusudia nini. Akasimama Saad ibn Muadh radhiyallahu an min al-Ansar, alikuwa akamwambia, la'allaka turiduna ya Rasulullah, yani labda unatukusudu sisi, yani al-Ansar. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aiwa, nakusudieni nyinyi. Hapa Saad akazungumza maneno mazuri sana, subhanallah, akamwambia, sir ya Rasulullah, sir faqad amanna bik wa saddaqnak wa shahidna ala ma ji'ta bihi min alhaq. Yani sisi nenda kwa ile ile njia Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia, kwa sisi tuniamini na tukasadiki na tukashahidia kila kitu wewe unasema haq, na tukakupa mithaq na tukakupa ahadi kama tukusikilize na tusikie maneno yako na tukutii, na pia nenda katika ile njia Allah subhanahu wa ta'ala alikuambia. Wallahi, anapia yeye sasa anasema hivi, walladhi ba'athaka bilhaq, yani yule alikuleta kwa haki, anapia kwa billah subhanahu wa ta'ala. Law istaradna bin hadha albahr, yani ukiingia na sisi hii bahari, anakusudia albahri alahmar, tutaingia na wewe na hamna mwanaume mmoja hatakuja na sisi sasa hivi. Sir bina ya Rasulullah, utatukuta, nenda na sie, utatukuta katika vita tuna sabr, na katika tukionana na yule adu hatutadanganya wala tutakuwa tuna na ukweli wetu. Na nenda na sie kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoandika, hautaona ila ile kitu inakufurahisha macho yako. Fasir bina ya Rasulullah ala barakatillah, nenda ala barakatillah, na sie tuko na wewe. Rasul sallallahu alayhi wasallam hapa akafurahi sana kwa maneno Ya Saad ibn Muadh al-Ansari radhiallahu an, na subhanallah akawaambia sahaba inna Allah subhanahu wa ta'ala ka wafurahisha innu ikiwa vita wao watashinda, na pia ikiwa wakichukua alqafila pia wao wataichukua. Akasema Allah waadani, yani kaniahidi Allah subhanahu wa ta'ala ihda taifatain, ihda taifatain yani ya ile alqafila ya aljesh. Subhanallah, ilikuwa innu baadhi min الصحابة, wengine min الصحابة walikuwa wanikaa pale, walikuwa na wasiwasi kidogo, wanaogopa, manake wao walitoka, ana hawajatoka kupigana na vita, wao walitoka waende waichukue ile kafila warudi Madina Munawwara. Sasa maudhui ni change, الموضوع kuna vita. Fa القرآن الكريم inatuonesha ndani ya moyo zao. Subhanallah, hii sira inatuonesha nje, manake yule mtu aliandika ile sira, wale masahaba waliona, wanatupa ile waliona na walisikia, lakini Al-Qur'an Karim inatupa ile ndani ya za moyo wale watu na inatuonesha vipi moyo za wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, Allah subhanahu wa ta'ala ndio kakutoa katika nyumbani kwako. Wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, kuna watu mu'minin wako na wewe wana wasiwasi, hawataki vita, hawapendezewi iwe kuna vita hii, na wanikuja kwako na pia wanaanza kuambia ya Rasulullah, sisi hatujatoka kwa sababu ya vita wala kupigana. Ya Rasulullah, sisi hatuna silaha. Ya Rasulullah, bora tuchukue ile kafila turudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yujadilunaka fil haqq ba'dama tabayyana kaannama yusaquna ila almaut wa hum yanzurun, kama wanachukuliwa ila, yani wako wanakupa zile excuse na nini kwa sababu hawataki kupigana vita, kama wanachukuliwa katika mauti. Subhanallah. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi al-Quran Karim, wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tuwadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum. Mnataka ile haina dhati shauka, yani mnataka ile kafila, hamtaki pigana, hamtaki vita, hamtaki ile kitu ina difficult, ina saab, mnataka ile kitu iko easy, na kitu iko easy sio jeshi kuonana na jeshi ya kufar Quraish, lakini kuonana ile easy kwenu alqafila. Subhanallah, watuwadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta' dabira al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala hataki, anataka aljesh, msimame na jeshi na mpigane naye, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka aweke haq iwe, na anataka wale makafiri watoke katika nyumba zao waje. Subhanallah, hii tunaweza kustop hapa ni kuonyesheni vipi inno hawa masahaba na hawa ahli Badr, na ahli Badr ndo wao wakubwa masahaba, lakini pia wakawa wanaogopa, wana wasiwasi. Kwa hiyo kitu adi uogope, uwe na wasiwasi, lakini usiwache ndani ya moyo wako unaogopa, lakini usionyeshe, usikhdhil. Ukhdhil yani unawachia wale wenzako, unawacha. Mnasema neno moja kisha wewe unakuja unawaacha, unaondoka, unatoka. La, sahaba kweli walikuwa wanaogopa, lakini wala mmoja wao katoka katika jeshi, wala mmoja wao karudi. Na hii ndo tunaona sisi farqi yetu na sahaba. Mara nyingine unaweza kukaa katika majlis unamuuliza fulani fulani, si hivi na hivi nitokea, anaogopa, hasemi kweli kwa sababu anamuogopa mathalan kazini wake, ndugu yake. Angalieni vipi masahaba kweli wanaogopa, lakini hawajatoka nje jeshi, wanikaa kimya. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayuridu Allahu an yuhiqqa alhaqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira alkafirin liyuhiqqa alhaqqa wa yubtila albatil walau kariha almujrimun. Subhanallah, nyinyi mnataka kitu katika macho yenu ndo kizuri, ndo kafila na pesa na ghanaim na mali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka msimame katika jeshi na hiyo kheri kwenu. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda na sahaba alkiram Na wala mmoja, hata walikuwa wale wana wasiwasi hawajatoka katika jeshi, wote wakaenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka kutoka Shamal anashuka Janub, inaitwa Al-Udwati Dunya. Al-Udwati Dunya ndo ile njia ya inaitwa njia ya Shami, ya ndo kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Al-Udwati Dunya kama tal, kama kijabali kidogo ndo pale wanasimama, inaitwa Al-Udwati Dunya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kasimama pale. Na Quraish wanatoka kutoka Makka wanaenda Shamal, north, اتجاه المدينة المنورة katika Al-Udwati Al-Quswa. Al-Udwati Al-Quswa ndo hiyo kijabali kidogo pale wanasimama, inaitwa Al-Udwat Al-Quswa tal, yani ndo wako pale, na inaitwa pia Al-Udwa Al-Yamaniya, yani njia ile ya Janub. Subhanallah. Na tunayo pia Al-Qafila. Al-Qafila inaenda nyuma ya majabali na karibu ya njia ya baharini, ile kafila ya Abu Sufyan. Kwa hiyo tunayo vitu vitatu. Waislamu wanitoka kutoka Madina Munawwara wanifika pale pahali hiyo Al-Udwati Dunya, na wanisimama na al-Qafila hawajui wapi pahali pake al-Qafila, wala hawajui pahali ya Quraish, lakini wanajua kama Quraish taban inakuja, lakini hawajui pahali ya al-Qafila iko wapi kwa sababu Abu Sufyan kaibadilisha, wala hawajui pahali ya jeshi ya Quraish. Na Quraish inatoka Janub, yani Makka, katika pahali inaitwa Al-Udwatu Al-Quswa. Wanifika pale hawajui Waislamu wako wapi, wala hawajui kafila yao iko wapi. Na al-qafila iko katika njia ile ya bahari, hawajui jeshi ya Waislamu iko wapi, wala jeshi ya Quraish yao iko wapi. Hii mandhar mnatkhayal vipi? Subhanallah. Na wote wako katika yani kidogo zile zile njia zinafanana, lakini hawajui, kila mmoja hajui mwenzake yuko wapi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi Quran Karim, idh antum bil'udwati dunya wa hum bil'udwati alquswa. Antum bil'udwati dunya yani Waislamu, wa hum bil'udwati alquswa makafiri. Warakbu, الركب القافلة, asfalu minkum iko chini yenu. Walau tawaadtum lakhtalaftum, yani mkipeana ahadi mkutane wote katika hii time, hamtakutana katika ile ile time, lakini ile time subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaiqaddir subhanallah. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halak. Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wafe pale an bayina, wa yahya man haya an bayina, inna Allaha lasamiun alim. Hii ndo plan Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka hii plan, kaweka almuslimin wako katika aludwati dunya na makafiri wako katika aludwati alquswa, na alqafila iko katika njia ya bahari. Insha Allah nitakuleteni ile kharita map ya vipi naonyesha Waislamu wako wapi na majeshi ya kufar iko wapi, na rakb alqafila ilikuwa inaenda ya qafila Abu Sufyan iko wapi. Tutaona Abu Sufyan atafikiria vipi na Waislamu pia watafanya nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaona jeshi ya kufari itakuwa vipi insha Allah katika dars inakuja. Jazakumullahu khairan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir wa nanalu biha kulla khair wa taysir wa tashfina min jami' al-awja' wal asqam wa تحفظنا في اليقظة والمنام وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.